Ajmal al-ad'iya, katika dua nzuri sijaona mfano wake. Maneno ya kumsemesha Mungu kama unamuona, yaliyopokewa kutoka kwa kiongozi wangu na imamu wangu Al-Imamu Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kuhusiana na habari ya kifo, na maneno mazito kwenye dua maarufu, dua ya Abi Hamza Thamali tunaisoma kwenye siku za Ramadhani na hususan kwenye siku za Layali al-Qadri. Mwenyewe ana maneno anasema, kwa nini mimi nikifikiria kifo silii? Lazima nilie, kifo kinanitisha. Kwa nini kinanitisha? Kifo kinanitisha kwa sababu mimi sijui mwisho wangu utakuwaje. Nani alikuwa anajua kwamba wazungu wankufa na korona wanaanguka kama vile nzige, yaskutuna kaljarad. Wallah, kama vile unavyoona nzige wanavyokufa watu Italy na sehemu nyingine. Hatujui mwisho wetu utakuwaje. Lakini si hivyo tu, imamu anasemaje? Imamu anasema, kwa nini nisilie nikikumbuka kifo? Kinachoniliza ni lile giza la kaburini, nimezoea mwanga huu. Kinachoniliza ni pale kwenye mwanandani. Kinachoniliza ni munkar, malaika wawili watakuja kuniuliza maswali, nitakuwa na uwezo wa kuyajibu vizuri. Lakini kinachoniliza ni ile siku ya Kiyama. Sasa nimenyanyuka, memory yangu imekuwa ni very strong, very super power. Nakumbuka kila jambo nililolitenda kwenye maisha yangu, na kwenda mbele za Mungu, na kwenda kumwambia nini? Wamali la abki, abki lidhulmati qabri, abki lidhiqi lahadi, abki lisuali munkarin wa nakirin iyai, abki likhuruji min qabri uryanan dhalilan, mpaka mwisho wa maneno haya mazito. Kwa hivyo ndiyo kifo chenyewe kimekushafika hivi. Ndugu zangu, amal iliyopo kila mmoja imefeli. Amal ni mbinguni, amal ni Mungu ndiye pekee anayeweza kupambana kuliondoa janga hili na balaa hili ambalo limetukumba.